Haya, tuangazie taarifa kuhusiana na sikukuu ya Mashujaa ambapo sherehe za mwaka huu za sikukuu hiyo zitahudhuriwa na wageni waalikwa pekee, huku serikali ikizingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa Corona. Karibu wageni 4,000 walioalikwa watajumuika pamoja kwenye uwanja wa michezo wa Gusii kuanzia saa 2 asubuhi kuungana na rais katika maadhimisho ya sikukuu hiyo, huku wageni 2,800 zaidi wakijumuika pamoja kwenye ukumbi wa Gofu wa Kisii kufuatilia yatakayokuwa yakiendelea kwa njia ya televisheni. Aidha, serikali imetundika televisheni kubwa katika vituo mbalimbali muhimu mjini Kisii kuhakikisha Wakenya ambao hawataalikwa wanafuatilia hafla hiyo ya kitaifa. Achola Simon anatuarifu zaidi.
Matayarisho ya mwisho kwenye uwanja wa mchezo wa Gusii, huku kaunti ya Kisii ikiwa makini kuandaa sherehe za mwaka huu za siku ya kitaifa ya Mashujaa zitakazoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta.
And since morning, we have been here trying to check that everything is in order, checking that all the activities that we will have here tomorrow connect, and to ensure that we'll have a very successful day. Counter-check our security preparedness, counter-check our traffic order.
Wale watakaotumbuiza wageni mashuhuri wakiendelea kujitayarisha kabla ya siku hiyo muhimu. Hii itakuwa mara ya 8 kwa sherehe za kitaifa kuandaliwa nje ya jiji kuu Nairobi tangu utawala wa Jubilee ulipochukua hatamu za uongozi.
We will open the doors for public at around 6. There'll be security screening to ensure that when people get here, they don't expose others to danger, and expect everyone to be seated by 9.
Kinyume cha sherehe zilizopita ambapo Wakenya wote walialikwa, sherehe za mwaka huu za sikukuu ya Mashujaa zitahudhuriwa na wageni walioalikwa pekee, ikizingatiwa kwamba taifa bado linapambana na janga la ugonjwa wa COVID-19.
Tomorrow, we expect, of course, not our traditional hosting, where we would ordinarily fill this stadium to the brim. We expect, because of COVID protocols, that we will have fewer people than normal. And the people who will can see the way the seats are arranged even now, because there won't be much change. They have observed sufficient social distance.
Kamati ya sherehe hizo za kitaifa kwa kushirikiana na utawala wa kaunti pia imeweka televisheni kubwa katika vituo kadhaa muhimu kwenye mji wa Kisii kuwezesha wale ambao hawataalikwa kufuatilia atakayokuwa yakiendelea kwenye uwanja wa michezo wa Gusii.
And I'm urging my colleagues who might not be persuaded by this thinking that this is not an opportunity time to demonstrate how powerful you are. This is a chance to demonstrate what Kisii can do and how prepared we are, so that we can attract the foreign investors, we can attract the tourists to our town, and that way we'll be able to create employment for our youth.
Achola Simon nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kisii.